Naam, bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumhimidi Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumtakia sifa na rehema kiongozi wetu, mwalimu wetu Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wasalamuhu alayhi. Kama vile tunavyoona katika chaneli yetu ama studio yetu ya TV Nurul Qalb, tumebahatikiwa kutembelewa na mgeni na imani pia yeye ni maarufu, bila hajajitambulisha, kila mtu ameshamuona na kamfahamu ni nani. Lakini hatutatosheka na hilo, bali insha Allah tutampatia nafasi aweze kujitambulisha, alafu kidogo atupatie maneno mawili ama matatu insha Allah. Ningependa insha Allah shekhe wetu baada ya kujitambulisha aweze kutukumbusha vipi tutaweza kuishi baada ya Ramadhan, yani maisha baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwa maana watu wengi tunaghafilika, na tutamwomba shekhe wetu insha Allah biidhni subhana aweze kukaribia na aweze kutufikishia kile ambacho ametuandalia. Falyatafadhal ya Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Kwanza alhamdulillah, niko na furaha sana kukutana na kaka zangu hawa ambao kwamba ilikuwa sijui wananipenda, na alhamdulillah Allah amenifikisha hapa nikaonana na wao na wakanipatia fursa adhim ya kuja kutoa nasaha fupi kwenu nyinyi watazamaji. Bila shaka wengi wananitambua na kunijua, lakini kama vile kakangu hapa ameomba nijitambulishe tena upya. Mimi naitwa Muhammad Bahero Muhammad Abou Abdul Kafi, na wengi wanadhania ya kuwa kujiita kwangu Muhammad Bahero, ili jina la Bahero ni kwa kuwa labda nimejibandikiza au mimi ni mtoto wa Sheikh Ali Bahero, na pia wao kudhania hivyo hawajakosea, kwa sababu mimi nimesoma kwa Sheikh Ali Bahero, pamoja na kuwa yeye si babangu mzazi, na babangu mzazi anaitwa Bahero Muhammad Bahero, alifariki, Allah amrehemu huko alipo, Allahumma amin ya Rabb. Na saa fupi ambayo kwamba nitaomba ni wanasihi ni kuwa walillahi alhamdu wal minna, Ramadhani imeshamalizika na Ramadhani imeshatoweka, na hatuna shaka ya kuwa Ramadhani nyingine itafika, ingawaje tuko na shaka, je, mimi na wewe tutaipata tena Ramadhani hiyo nyingine, au itafika hali ya kuwa sisi tuko makaburini tumeshazikwa? Kweli Ramadhani ni madrasa, na ikiwa siku 29 ama 30 haujaweza kufahamu mafunzo uliyoyapata na haujaweza kubadilika, basi itakuwa mnyama ni bora kukushinda wewe, kwa sababu punda akipelekwa kisimani kwa muda wa siku 30 kwenda kuteka maji, basi baada ya hapo inatakiwa tu umweke geleni za maji juu yake, na yeye mwenyewe ataenda atateka maji, na mwisho atarudisha yale maji nyumbani bila kupatikana yoyote atakayemwelekeza, kwa sababu ameshazoea. Ikiwa mnyama anazoea, ni kipi kinachotuzuia sisi tusizoee? Bila shaka Ramadhani ilikuwa ni mwezi wa saada, mwezi wa furaha tu, kwa kuwa ilikuwa tunamwabudu Allah kwa himma na bidii. Na ikiwa tunahitajia furaha yetu na saada yetu iendelee kudumu miezi yote, basi tujalie miezi iliyobakia ni kama mwezi wa Ramadhan. Bila shaka ikiwa tulikuwa tunaiabudu Ramadhan, Ramadhan imeshamalizika. Lakini ikiwa tunamwabudu Allah tabaraka wa taala, yeye daima hamaliziki wala hakwishi. Huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala naum, yeye yuko hai mwenye kubaki milele wala hakwishi. Yule Allah tuliokuwa tukimwabudu Ramadhan ndo tunatakiwa tuendelee kumwabudu hata baada Ramadhan, kwani ibada haiji kwa msimu, kama vile jua ina msimu wake Na joto ina msimu wake na mvua ina msimu wake, lakini ibada msimu wake ni kutokea uwe na uhai hadi ufariki. Allah tabaraka wa taala alishasema, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, mwabudu Mola wako mpaka ikufikie wewe yaqini. Namaliza kwa maneno haya. Binadamu yoyote ambao kwamba itakuwa anakufadhili na kukufanyia ihsani na mazuri, utakuwa wewe ni mwepesi wa kutii yale yote anayoyataka ili uendelee kupata mapenzi yake na ridhaa zake, na utakuwa tayari kuketi mbali na yale yote asiyoyataka, kofia usipate ghadhabu zake na hasira zake. Huyu ni binadamu. Ikiwa amekufanyia ihsan, wewe ukimtii kwa yale anayoyataka bado atafaidika yeye, na ukiketi mbali na yale asiyoyataka atafaidika yeye. Ukiwa wewe ni muungwana, utakuwa mwepesi wa kufanya yote anayoyaridhia, kwa sababu huyu amekufadhili. Swali la kujiuliza, je, ni yupi katika kiumbe ambayo kwamba ametufadhili zaidi ya Allah tabaraka wa taala alivyotufadhili? Allah ametuneemesha kwa neema nyingi tunazozijua na tusizozijua. Ikiwa binadamu kwa fadhila chache utakuwa mwepesi kumtii, basi ni aula Allah tabaraka wa taala tuwe ni wenye kumtii na wenye kumwabudu muda wowote ule, kwa sababu kila muda sisi tunaneemeka kwa neema zake. Fani'amullahi alaina nazila fi kulli alawqat ma anna maasina sa'idatun ilayhi fi kulli alahwal. Neema za Allah kwetu zinatuteremkia kwa kila nyakati, pamoja na kuwa maasi yetu ndiyo inakuwa ni shukrani yetu kwake kwa kila hali. Subhana Malik al-Quddus. Nahitimisha nasaha yangu hii na maneno ya Imam Malik rahimahullah ta'ala. Siku miongoni mwa siku aliulizwa, ya Imam, kaifa asbahta, ewe Imam, umepambazukiwa vipi ama umeamkaje? Akasema, asbahna wa ni'amullahi alaina nazila ma anna maasina ilayhi sa'ida. Asema, asbahna wa ni'amullahi alaina la tuhsa ma annahu yu'sa, wa ni'amullahi alaina la tuhsa ma annahu yu'sa fala nadri ayyuhuma afdal khairun ma nashar am qabihun ma satar. Tumepambazukiwa na neema za Allah ziko juu yetu nyingi wala hazihesabiki, pamoja na kuwa huo Allah tunamuasi kwa kila wakati. Hatujui lipi ndo bora zaidi. Je, ni kheri aliyoieneza ama ni maovu tuliyokuwa nayo aliyoyastiri? Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi yake sahihi amesema, man sama ramadhana thumma atba'ahu sittan min shawwal fakaannama sama ad-dahra kullah, yoyote atakayefunga Ramadhan kisha afuatize siku sita za Shawwal ni kana kwamba amefunga mwaka mzima. Hii ni ofa pekee ya kutengezea dunia yako na akhira yako. Ikitoka ofa kwa kampuni au kwa kitu chochote, huwa tunawania na utapata vitu hivyo ikiwa vinatufaidisha sana, ni kututengezea dunia yetu. Hizo ni ofa za binadamu. Je, ofa hii iliyotolewa na Allah tabaraka wa taala, funga siku sita uisabike ujira wako ni sawasawa umefunga mwaka mzima. Na saa yangu naomba tujibidiisheni, tukimbilie kufunga hizo siku sita, kwani min alamati qabuli alhasana hiya alhasanatu ba'daha, miongoni mwa alama ya kukubaliwa jambo lako zuri ulilolifanya ni pale utakapofanya zuri baada ya hilo zuri ulilolitanguliza mwanzo. Hii ni nasaha yangu. Mwisho anasema, ma asabtu fadhalika tawfiqun min arrahman wama akhtatu faminni wa min ash-shaytan wallahu wa rasuluhuma bari'an subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim.